Na michezoni ni kwamba wanariadha wa Kenya wamekuwa wakitamba katika majukwaa ya kimataifa ya riadha, lakini mwaka 2024 ulikuwa wa kipekee kwa msururu ambao haukuwahi kushuhudiwa wa rekodi za dunia, ushindi wa Olimpiki na ushindi wa Diamond League. Nyota wa Kenya waliinua viwango vya ubora katika mbio za riadha. Tazama makala haya uliopakuliwa naye mwanahabari wetu Brenda Nyongesa.
Mwaka wa 2024 umekuwa ajabu kwa wanariadha wa Kenya ambao wameweka rekodi mpya duniani kote. Bingwa Olimpiki mara mbili Beatrice Chebet alimaliza mwaka wake kwa ushindi wa kushangaza akivunja rekodi ya dunia ya mbio za wanawake za kilomita 5 katika mbio za Cursa del Naso Barcelona, alikomaliza kwa dakika 13 na sekunde 54 na kuwa mwanamke wa kwanza kuvunja dakika 14 kwenye mbio hizo. Mafanikio ya Chebet hayakukomea hapo. Mapema mwaka huo alivunja rekodi ya dunia ya mita 10,000 katika Prefontaine Classic huko Eugene, Oregon na kushinda dhahabu katika mbio za mita 5,000 na mita 10,000 katika michezo ya Olimpiki ya Paris. Mwingine ni Faith Kipyegon, malkia wa mita 1500 aliyetawala mwaka 2024. Tayari akiwa shujaa Olimpiki mara tatu na mwenye rekodi ya dunia, Kipyegon aliongeza taji la tano la Diamond League kwa kazi yake ya kushangaza. Mfululizo wake wa ushindi katika mbio za mita 1500 unasalia bila kupingwa, na tabasamu lake lenye nguvu na ishara ya vidole vitano katika fainali ya msimu vilikuwa ishara ya kutawala kwake kwa miaka mingi. Kwa miaka 20 tu, Emmanuel Wanyonyi alijitangaza kuwa nguvu ya kutegemewa katika mbio za mita 800. Ushindi wake mkuu ulitokea kwenye Olimpiki za Paris ambako alishinda dhahabu kwa muda wa dakika 1 na sekunde 41.19, muda wa tatu wa haraka zaidi katika historia. Mtindo wake wa mbio wa kujituma ulimpa sio tu taji la Olimpiki, lakini pia nafasi katika vitabu vya historia. Msimu wake haukukoma hapo. Kwenye mkutano wa Diamond League huko Lausanne, alipunguza zaidi muda wake bora akimaliza kwa dakika 1 sekunde 41.11, sekunde 0.20 tu zaidi ya rekodi ya dunia iliyoweka na David Rudisha mwaka 2012. Mary Moraa alirejea kutoka kwa medali ya fedha katika Olimpiki za Paris kwa maonyesho ya kushangaza huko Berlin. Kwenye mkutano wa ISTAF aliweka muda bora wa dunia wa dakika 1 sekunde 21.63 kwenye mbio za mita 600 akivunja rekodi ya Caster Semenya ya miaka 7. Chepngetich aliandikisha historia katika mbio za masafa marefu za benki ya Marekani Chicago, akimaliza kwa muda wa saa 2 dakika 9 na sekunde 56, akipunguza karibu dakika 2 katika rekodi ya awali ya dunia. Mafanikio ya wanariadha hawa wa Kenya ni zaidi ya takwimu tu, ni ushuhuda wa shauku ya taifa katika riadha. Kuanzia viwanja vya Olimpiki vya Paris hadi mitaa ya Chicago na Barcelona, nyota hawa wameng'aa ulimwenguni kwa ushujaa wao, uvumilivu na bidii. Brenda Nyongesa.